أيد الله سبحانه وتعالى الإسلام والمسلمين بإسلام الفاروق Umar Ibnil Khatwaab العدوي رضي الله عنه. Allah subhanahu wa ta'ala aliupa izza na nguvu Uislamu kwa kusilimu kwa Umar radhiyallahu anhu wa ardha. Wa kana rajulan ma'rufan bihiddati at-tab', na Umar alikuwa yujulikana kuwa kimaumbile alikuwa mkali sana, alikuwa ni mkali, yani mambo yake hataki machezo. Na umueleza wale waliomueleza Umar idha takallama asma'a, alikuwa akizungumza mtasikia, yani sauti yake ilikuwa iko juu, mpaka wakati mwingine kama katika kile kisa walichukua safarini, wakasafiri usiku mzima, kisha wakalala mwisho wa usiku, katika hadithi sahihi wakapitikiwa na salati alfajri mpaka jua likatoka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na wao. Masahaba wakaamka, tumechelewa, lakini walikuwa hawawezi kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amke mwenyewe, ihtiraman lahu. Umar alipoamshwa akawa yaleta takbira Allahu Akbar kusudi kwa sauti ya juu, kila aliyelala aliamka. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia takbira ya Umar akashtuka, akamwambia tumpitikiwa, wakati wa swala ushaisha. Sema haina shida, tuondokeni. Tukapata faida kubwa sana kuwa ikiwa kwa mfano mtu amepitikiwa na swala atafanya nini. Tayib, kwa Umar alikuwa na sauti, wa idha daraba awja'a, akipiga umiza, yani akipiga kama amempiga mtu mbao atajua kama amepigwa na mtu. Alikuwa na nguvu sana na alikuwa mashuhuri baina makuraish kwa jambo hili. Wakana min ashaddi nasi adawatan lilmuslimin, alikuwa na uadui mkubwa sana dhidi ya Waislamu mwanzo, na walikuta Waislamu kutoka kwake udhia nyingi sana sana. روى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند حسن عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل بن هشام أو Umar بن الخطاب. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua, masahaba wakimsikia, akasema: ewe Allah, upe nguvu Uislamu kwa mmoja katika hao wawili anayependeza zaidi kwako wewe, Umar ibn al-Khattab ama Amr ibn Hisham Abu Jahl. Fakana ahabbahuma ilayhi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ikawa anayependeza zaidi mbele ya Allah ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhahu. Na Ibn Sa'd pia pokea katika tabakati yake kina hadith mursal an Sa'id ibn Musayyib قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى Umar بن الخطاب رضي الله عنه أو أبا جهل بن هشام قال: اللهم اشدد دينك بأحبهما إليك. Ewe Allah, ipe nguvu dini yako kwa yule anayependeza zaidi katika hao wawili kwako wewe. Na al-Hakim katika al-Mustadrak bisanadin sahih apokea an Aisha radhiyallahu anha qalat: qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب خاصة. Yani kwa hapa alimkhusisha dua Umar ibn al-Khattab kuwa Allah aupe Uislamu izza na nguvu kwa kupitia kwa Umar radhiyallahu anhu arda. Tumetaja kuwa Umar alikuwa ni mkali sana dhidi ya Uislamu, hatta yaisa baadhi almuslimina min islamihi, mpaka baadhi ya Waislamu walikata tamaa kuwa huyu bwana ataslimu. Lakini lama arada Allah lahu alhidayata صدرت منه رضي الله عنه بعض التصرفات التي تعطي الأمل بإسلامه. Lakini Allah alipotaka hidayah iingie katika moyo wake, Subhanallah, akajalia ule Uislamu ukapenya katika moyo wake, akawa yuwafanya mambo kabla ya kusilimu kwake yanayoonyesha kuwa pengine huenda akasilimu. Mfano, روى الإمام أحمد في فضائل الصحابة والحاكم بسند حسن عن أم عبد الله ليلى بنت أبي حثمة. بعض العلماء يحسنون إسناده. ليلى بنت أبي حثمة زوج الصحابي الجليل عامر بن ربيعة رضي الله عنه قالت، أسمى إنا لنرتحل إلى أرض الحبشة، tulikuwa tuondoka Makka tufanye hijra tuelekea Habasha, Ethiopia. وقد ذهب عامر في بعض حاجاته, na mume wangu Amir alikuwa ameondoka katika baadhi ya jambo letu, mahitaji yetu amekwenda kushughulikia. Idh aqbala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hatta waqafa alayya, mara akazuka Umar ibn al-Khattab mpaka akasimama kwangu pale. Wa huwa ala shirki, akiwa bado yuko katika shirki. Qalat wa kunna nalqa minhu albalaa adhan lana wa shiddatan alaina, na tulikuwa tukipata balaa kubwa kutoka kwa huyu bwana, udhia, atupa shida. Faqala Umar innahu lintilaq ya umma Abdullah, ndio muondoka hivi, muondoka Maka umma Abdullah. Qalat faqultu na'am wallahi lanakhrujanna fi ardi Allah, wallahi tutaondoka ardhi ya Allah, pana baba. Adhaitumuna wa qahartumuna, mmetuudhi nyinyi bwana, mkatushinda nguvu na kututenza nguvu na kutuudhi. Hatta yaj'al Allahu lana makhraja, na tutaondoka mpaka Allah atakapotupa njia. Faqala Umar, akamwangalia kwa huruma akamwambia, sahibakum Allah, Allah awe pamoja na nyinyi. Qalat Ummu Abdillah wa ra'aytu lahu riqqatan lam akun araha, nilimuona Umar na ulaini ambao sijamzoea, hayuko hivyo. Thumma nsarafa, kisha Umar akaondoka. Waqad ahzanahu fima ara khurujuna, na kama amesikia huzuni sana kule sisi kuondoka Makka, twadhulumiwa tuondoka. Qalat fajaa Amir zawjuha, mara akazuka mume wake Amir, mume wa huyu Ummu Abdillah. Qala faqultu lahu, limama akamwambia mume wake asema, ya aba Abdillah law ra'aita Umar anifan wa riqqatahu wa huznahu alaina, law kama ungelimuona Umar sasa hivi hapa na huruma alikuwa nao na ana huzuni juu yetu sisi kuondoka. Qala, mume wake akamwambia, atami'ti fi islamihi, kwani hivyo una tamaa yule Umar ataslimu? Qalat na'am, yule mama akasema ndio. Qala la yuslimu alladhi ra'aiti, wallahi yule ulimuona yule asilimu, hata yuslima himaru al-Khattab, labda punda wa babake asilimu ndio atasilimu, yule jamaa asilimu atakuwa nini yule? Yani hii kuonyesha namna gani walikuwa wamekata tamaa kabisa kwa udhia anaowafanyia, walikuwa hawatarajii kabisa kwa huyu bwana atasilimu. Qalat qala Amir dhalika ya'san lima kana yara min ghilzatihi wa qaswatihi ala alislam. Amir sema maneno kwa kile alichokiona kwa Umar, ule ukali na ususuavu alionao dhidi ya Uislamu na Waislamu. Wakanat Fatimatu bintu al-Khattab, na hiki ndio kisa mashuhuri, afu mwisho nitaeleza insha Allah. Kanat Fatimatu bintu al-Khattab radhiyallahu anhuma قد سبقته إلى الإسلام هي وزوجها سعيد بن زيد، وهو أحد العشرة المبشرين بالجنة. Dada yake Umar Fatima bintu al-Khattab alikuwa amemtangulia ndugu yake Umar katika kusilimu, yeye pamoja na mume wake Sa'id ibn Zaid. Na Sa'id ibn Zaid ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Wa huwa ibn ammiha, na Sa'id ibn Zaid ni mtoto wa ammi yake Umar, ni cousin, amemuoa dada yake. Wakana yukhfiyani islamahuma, Na hawa wawili walikuwa wakiuficha Uislamu wao, manake ni familia nani? Ya Umar. وكان خباب بن الأرت رضي الله عنه من قدماء المسلمين يختلف إلى فاطمة وزوجها يقرئهم القرآن. Na Khabbab ibn al-Arat alikuwa ni katika wale waliotangulia mwanzo katika Uislamu, akija pale nyumbani akiwasomesha Quran, mtu na mke wake akiwasomesha. Umar tumetaja kisa sasa hivi alivyoona wale muhajirin wanaokwenda zao Habasha. Rajaa Umar ila baitihi, akarudi Umar kwa yale aliyoyaona nyumbani, akakaa. Akhadha yufakiru fi amri Layla binti Abi Hathmata wa zawjiha Amir ibn Rabi'a, akawa yufikiria kuhusu wale wawili aliwaacha kule Wagura, waondoka wenda zao Habasha, mtu na mke wake. Wa kaifa tafarraqat Quraish, na vipi kwa Quraish sasa hivi wamesambaratika, wamefarikiana. Wahajara ba'dhum ila al-Habasha, wengine wamefanya hijra wakaenda Habasha. Faqala kaifa yahduthu hadha, yani vipi mambo haya yatokea baina yetu? Man waraa kulli hadhihi al-ahdath, matukio yote haya ni nani sababu ya kuleta balaa zote hizi? Kisha hapo hapo akasema waraa kulli hadhihi al-ahdath Muhammadun, ambaye yuko nyuma ya mambo yote haya yanayotokea ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'azama ala qatl an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akaazimia sasa mimi tafanya kazi rahisi, wacha nende nikamuue nimmalize hii fitna yote, yaona ni fitna itaisha, hii balaa yote iliyopata Makureish nitaimaliza. فخرج رضي الله عنه متوشحا سيفه يريد قتل الرسول صلى الله عليه وسلم. Akatoka Umar na hasira, amebeba upanga wake aelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد ذكروا له أن الرسول صلى الله عليه وسلم يجتمع مع أصحابه في بيت عند الصفا، بيت الأرقم ابن أبي الأرقم. Kaambiwa kule ndio jamaa wajificha kule, wafundishana kule karibu na mlima wa Safa. Wahum qaribun min 40 ma baina rijalin wa nisa, na watu wako karibu 40 kule, wanaume kwa wanawake wafundishwa kule. Minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Ali ibn Abi Talib wa Hamza radhiyallahu anhum ajma'in. Atharu al-maqama ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa lam yakhruju ila al-Habash. Hawa walibaki na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakutoka kwenda Habasha. فلقيه نعيم بن عبد الله النحام العدوي رضي الله عنه. Njiani Umar akiwa, unajua mtu akiwa yotoka na hasira hivi, ukimwona unajua hapa kuna shari hapa. Akamkuta amebeba upanga yuenda, huyu ana jambo. Alipomkuta njiani, wakana yukhfi islamu, na yeye pia ni katika kabila la Umar, lakini alikuwa yuficha Uislamu wake. Faqala aina turidu ya Umar, wenda wapi Umar, waelekea wapi? Qala uridu Muhammadan hadha as-sabi, mimi namtaka huyu Muhammad aliyewacha dini ya babu zake. Alladhi farraqa amra Quraish wasaffaha ahlamaha waaba dinaha wasabba alihataha faaqtulahu, yule ambaye amefarikisha umoja wa Makuraish, akatufanya sisi akili zetu pumbavu, akatia aibu dini yetu, tena akawatukana miungu yetu, mimi nenda kummaliza. Nuaim kwa kuwa yeye alikuwa ni Muislamu au ficha, akawa atatumia njia yote kufanya nini? Kumzuia Umar asiende kule. Faqala lahu Nuaim, wallahi laqad gharratka nafsuka ya Umar, wewe wajidanganya nafsi yako ya Umar, wewe wajidanganya wewe. Atara bani Abd Manaf wa bani Zuhrata tarikika tamshi ala al-ardi wa qad qatalta Muhammadan, hivyo wadhania Banu Abd Manaf ambao ni kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bani Zuhra, hawa watakuacha wewe upande wa baba yake na upande wa mama yake, watakuacha wewe utembee katika hii ardhi baada ya kuwa umemuua mtu wao.
Afala tarji'u ila ahli baitika fatuqima amrahum, si ungerejea mwanzo nyumbani kwako ukatengeza mambo yako, mwanzo rudi kwako, nenda kaangalie nyumbani kwako. Qala wa ayu ahli baiti, yani hapa ashamwambia kuwa kuna jamaa zako wansilimu kule, si ungewafuata watu wako, wewe umfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nenda kwa watu wako nyumbani. Ikiwa kweli unataka kuwaua, anza na hao wako. Amwambia nani? Qala ukhtuka Fatima wa zawjuha Sa'id ibn Zaid qad wallahi aslama, dada yako wewe na shemegi yako wallahi washasilimu wote wawili, na walikuwa waficha. Ibidi ataje hivyo kwa sababu amdivert, amuondoe. Watabaa Muhammadan ala dini, wamemfuata Muhammad katika dini yao. Wataraka dinaka alladhi anta alayhi, wamewacha hiyo dini yako wewe unaifuata. Farji ila ahli baitika faqim amrahum, mwanzo rudi nyumbani katengeze mambo kule nyumbani, kisha ndio useme umfuata Muhammad. Faraja Umar radhiyallahu anhu amidan ila ukhtihi wa zawjiha, karejea Umar amkusudia dada yake na mume wake, yani mume wake dada yake, shemegi yake. وعندهما خباب بن الأرت رضي الله عنه معه صحيفة، نمشهوري هي صحيفة كان فيها سورة طه. Kirejea kule yuko Khabbab pale ndani, beba waraka hivi umeandikwa sura Taha, awasomesha wale, yuko ndani ya nyumba na yule bwana na mke wake, yuqri'uhuma iyaha, awasomesha ile sura. وكان خباب يختلف إليهما ويقرئهما Quran كما ذكرنا. خباب alikuwa akienda kwao kuwasomesha kama tulivyotaja mwanzo. وفي رواية كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع الرجل والرجلين إذا أسلم عند الرجل الذي في يده الساعة يكونان معه يصيبان من طعامه. وقد ضم إلى زوج أخت عمر رجلين ممن أسلم أحدهما خباب. Na pia wataja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisilimu wale maskini madhaifu, basi wale wenye uwezo katika waliosilimu yuwapa huyu bwana mwache aje ale kwenu, hana uwezo. Kwa Khabbab alikuwa akienda pale kabisa wasomesha kabisa yapata riziki yake. Falamma sami'u hissa Umar, waliposikia yani dalili ya kuwa Umar amekuja, sauti ya nini ikawajulisha Umar amefika. Taghayyaba Khabbab radhiyallahu anhu fi makhda'in lahu, Khabbab hapo hapo akatafuta chumba cha ndani kule, akaingia ndani akajifita, asijulikane yuko, jificha ndani. Wa akhadhat Fatima as-sahifata faj'alatha fakhidhaha, ay tahta fakhidhiha. Na Fatima dada yake radhiyallahu anha akatia ule waraka chini yake kwenye mapaja akauficha hivi asiuone Umar. وقد سمع عمر حين دنا إلى البيت قراءة خباب. Na Umar alipofika karibu alikuwa yomsikia sauti yake Khabbab akisoma. Falamma dakhala alayhima qala ma hadhihi alhainamatu allati sami'tuha indakum, alipofika basi kuna sauti mimi nilikuwa naisikia hapa, ni sauti ya nini? Nilikuwa nasikia sauti. Faqala ma ada hadithan tahaddathnahu bainana, ni mazungumzo tu baina yangu mimi na mume wangu tuzungumza tu, hakuna chochote hapa. Qala fala'allakuma qad sabawtuma, nyinyi ionekana mmewacha dini ya babu zenu. Faqala lahu Sa'id ibn Zaid zawju Fatima ya Umar ara'aita in kana alhaqqu fi ghairi dinika, waonaje ikiwa haki iko katika dini ambayo si yako, lazima tufuate yako. فضرب عمر سعيد بن زيد ضربة شديدة فسقط. Kwa maneno yao Umar akamtandika, akampiga, sijui alimpiga ni ngumi nini, almuhimu chini. فقامت فاطمة لتمنع زوجها سعيدا من عمر, mkewe akasimama kumtetea mume wake, yani kuingilia kati baina ya Umar na mume wake. Fadharabaha Umar fashajjaha hatta sala minha ad-dam, na yeye pia pigwa na Umar chini Mpaka damu ikawa yatoka, kamkata ikawa tokwa na damu. Falamma fa'ala Umar bihim dhalika qala lahu na'am qad aslamna, sio tupige basi tusilimu, wa amanna billahi wa rasuli fasna' ma badalak, fanya utakavyo, sisi tushasilimu. Falamma raa Umar ma bi ukhtihi min ad-dami nadima ala ma sana'a. Umar akimtizama dada yake tukwa na damu akajuta kwa nini amempiga, akaingiwa na huruma, waraawa, akajikomesha, akajizuia, wahadaat nafsuhu, akapata kutulia kidogo. Faqala li ukhtihi a'tini hadhihi as-sahifa allati sami'tukum taqra'unaha anifa, hebu nipe ule waraka ambao niwasikia mlikuwa mkisoma, najua mlikuwa msoma kitu, nipe. Anzur ma hadha alladhi jaa bihi Muhammad, nataka kuona mimi huyu Muhammad amewaletea nini, mbona mwamfuata? Kumbe alikuwa maskini hajui chochote kuhusu Uislamu. Na mara nyingi yatokea kama mtu apinga jambo, apiga vita, bal kadhabu bima lam yuhitu biilmihi, apinga jambo ambalo halijui, halifahamu. Wakana Umar yaqra wa yaktubu, na Umar kweli alikuwa katika wale wanaosoma na kuandika, bali ni katika katabatul wahi, katika wale masahaba walikuwa wakiandika wahi, baadaye ni mmoja wao. Faqalat lahu ukhtu Fatima inna nakhshaka alayha, sisi tukuogopea wewe waweza kukatakata waraka. Qala la takhafi, wa halafa laha bialihatihi la yaruddannaha ilayha hatta idha qara'aha, akaapa na miungu yake, bwana nitawaregeshea wallahi, kama usema wallahi nitawaregeshea msi. Akaapa na Lata na Uzza na nani, nitawaregeshea. Falamma qala dhalika tami'at fi islamihi, aliposema ile maneno dada yake akawa anatamaa kuwa huenda akisoma maneno akasilimu. Faqalat lahu ya akhi innaka najisun ala shirkika wa innahu la yamassuha illa almutahharun. Na katika yani manakiri ya hizi riwaya kama hivi, kumwambia kuwa wewe najis na hii Qur'ana washiki isipokuwa watu waliotahirika, faqum faghtasil. Sasa akioga na hajasilimu ndo ashakuwa tuseme kafiri anaoga kabla ya kusilimu, ndo ashaondoka kwa yeye ni najis, atabakia innamal mushrikuna najas. Na katika nakara kwenye hizi visa ni kama vitu kama hivi. Faqama Umar, almuhimu naeleza kwa sababu katika tarikh ni mashhur, kisha nitawaeleza baadaye. Faqama Umar faghtasala fa'atathu as-sahifa فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك Quran لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى mpaka الرحمن على العرش استوى، حتى انتهى إلى قوله تعالى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. فرق قلبه، aliposoma maneno moyo wake ukalainika. Waqala ma ahsana hadha alkalamu akramahu, haya maneno ni mazuri yaliyoje, ni matukufu yaliyoje maneno haya. Ma yanbaghi liman yaqulu hadha alkalam an yu'bad ma'ahu ghayruhu, haimpasi yule anayesema maneno haya aabudiwe mwingine pamoja na yeye, yani Allah. Haimpasi mtu kumshirikisha Allah. Dulluni ala Muhammadin, nionyesheni Muhammad yuko wapi ili ende akasilimu. Falamma sami'a dhalika Khabbab, Khabbab yuko ndani anajificha, aliposikia hivyo kharaja ilayhi, baada akajitokeza, ajua hapa ni salama sasa, piga makofi makofi hapa. Faqala lahu abshir ya Umar, ampa bishara, abshir ya Umar fa inni wallahi la arju an yakuna Allah qad khassaka bid'awati nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi natarajia kuwa Allah amekuhusisha wewe na dua ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Fa inni sami'tu wa huwa yaqul Allahumma a'izz al-islam bi Umar ibn al-Khattab au bi Amr ibn Hisham. Namsikia akiomba hii dua. Sasa mimi naona wewe ndio uliochaguliwa katika hawa wawili. Fallah Allah ya Umar, kimbilia ili upate fadhila. Faqala lahu Umar fadullani ya Khabbab ala Muhammad hatta atiyahu fa uslim, nielekeze yuko wapi Muhammad, nataka kwenda kusilimu.
Faqala lahu Khabbab huwa fi dari Arqam ibn Abi al-Arqam bi asfali as-Safa, yuko huko Dar al-Arqam, walikuwa wakisoma huko kwa siri karibu na Safa. Ma'ahu nafarun min ashabi, yuko na kikundi cha masahaba wake kule. Fa akhadha Umar sayfahu, Umar akauchukua upanga wake. Fatawashahahu thumma intalaqa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashabi fi dar al-Arqam, kisha kaenda mpaka kule. Fadharaba albab, kufika pale akapiga mlango. Na Umar ni Umar, yani akipiga ule mlango atakupiga kwa nguvu kabisa, bado hajaingia katika Uislamu. Faqama rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fanadhara min khalal albab faraahu mutawashshihan as-sayf. Mmoja katika masahaba akaenda kufungua, akichungulia kwenye zile penya penya zile za mlango, amuona Umar amebeba upanga. Farajaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fazi'un, akarejea mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah hadha Umar ibn Khattab mutawashshihan as-sayf, namuona Umar bwana pale mlangoni, ni yeye ndo yuwagota na amebeba upanga. Wawajila alqaum, jamaa wakaanza kuwa na nini na wasiwasi, uoga, waogopa. Faqala lahum Hamza radhiyallahu anhu, na hakuna anayeweza kumsimamia isipokuwa mfano wa Hamza. Hamza radhiyallahu anhu akamwambia, ma lakum, mna nini? Kuna kitu gani yani? Qalu Umar al-Khattab. Faqala iftahu lahu albab, Umar mfungulieni mlango, kwani nani? Fa in kana jaa yuridu khairan badalnahu lahu, ikiwa nkuja yataka khairi tutampa khairi. Wa in kana jaa yuridu sharran qatalnahu bisayfihi, na ikiwa amekuja kutafuta shari hapa niachieni mimi nitamuua na upanga wake, ataona hautamfaa chochote. Ya Hamza ilikuwa mfano ule wa Umar. Ndio maana mimi nawaambia katika da'wa kuhitajika watu kama hawa, si watu wote wako hivyo, lakini wahitajika wale watu wa nguvu nguvu. Wewe kwa mfano unakwenda kufanya mali da'wa, kisha Mzee Hussein angete ubavuni mwako, wanaje? Mtu ataleta ujinga hapo, alafu hiya manketi huko. Hebu angalia binadamu. Na yule yuko wapi? Abu Sufyan hayuko hapo, kisha Abu Muadh, nani atakuja karibu hapo? Yaani wale watu wakikaa hivi kama wewe usimama, wao wankaa kwenye viti. Wahitajika watu kama hao, maanake mnakwenda mahali na confidence kabisa, hamna wasiwasi. Ukileta balaa waweza kunyanyuliwa hivi, watembea huko juu ya hewa. Shiko ulikuwa wasemaje wewe? Maana kuna watu wengine watu wa shari, Sheikh, watu wa shari. Sasa Hamza sema mfungulie, mna wasiwasi gani? Mfungulie, mfungulie. Ikiwa wataka khairi ataipata, ikiwa wataka shari mimi nitamalizana naye na upanga wake nitammaliza. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idhan lahu, mfungulie mlango mwache ingie. Fafatahu lahu wanahadha ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta laqiyahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama yeye bila upanga bila chochote, akasimama mpaka mbele yake. Fa akhadha bimajami'i thawbihi, kisha akamshika Umar kwa matai, akamshika Umar. Thumma jadhabahu jadhbatan shadida, akamvuta kwa nguvu. Fama tamalaka Umar an waqa ala rukbatayhi ala al-ardi, Umar akaweza kujizuia akaanguka chini kwa magoti. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam ma jaa bika ibn al-Khattab, unkuja kutafuta nini hapa ibn al-Khattab? Fawallahi ma ara an tantahi hatta yunzila Allahu bika qari'a, wewe nakuona hutaki kukomeka udhia unaowafanyia watu mpaka Allah akuteremshia adhabu. Faqala Umar ya Rasulullah jitu liumina billahi wa rasuli, mimi sikuja kwa baya, nimekuja kumwamini Allah na mtume wake. Wabima jaa min indillah ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akapiga shahada. Fakabbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takbiratan arafa minha ahlul bait min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna Umar qad aslama. Mtume sallam akapiga takbira kwa furaha mpaka watu pale wakajua kuwa Umar tayari ashafanya nini, ashasilimu radhiyallahu anhu. Wakabbara as-sahabatu takbiratan sami'aha ahlu Makkah, piga takbira kubwa mpaka watu wa Makkah wakawa wasikia Takbira. Na kuna visa vingine utaja, sitakurefusha, hiki ndio kisa mashuhuri, ingawa kuna kitabu Mashaa walam yathbut fi sirati an-nabawiyya cha Muhammad bin Abdullah al-Aushan. Hii kitabu wanafunzi mweza kuwa tafuta kitabu kizuri chazungumzia vile visa ambavyo ni mashuhuri katika tarehe, lakini kwa sanad havikuthubutu. Na hiki kisa mimi nimekieleza kuanzia mwanzo kwa sababu ndio mashuhuri kinachojulikana, lakini katika nasibu hiyo ukirejea hapo utaona visa vingi. Ni kitabu chapatikana kwenye mtandao, nimekitoa kwenye mtandao nikatoa kitabu Mashaa walam yathbut fi sirati an-nabawiyya. Hapa utaona mambo mengi ambayo ni mashuhuri sana, lakini kumbe katika sanad na nini havikuthubutu. Kimoja ni hiki kisa ambacho tumekieleza, lakini ni mashuhuri katika tarehe. Na kuna visa vingine kama nilivyotaja, lakini sitovizungumzia. Tuzungumzie hapa baada ya kusilimu Umar. Umar radhiallahu anhu aliposilimu na kuingia katika Uislamu, habari zake zikaenea kila mahali, na yeye ndio alikuwa yuwataka zienee zile habari kuwa sasa hivi Umar amesilimu. Na hii nitamalizia na riwaya Ibn Hibban fi sahihi والإمام أحمد في فضائل الصحابة بسند قوي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال لما أسلم أبي عمر رضي الله عنه. Ibn Umar sema aliposilimu baba yangu Umar, lam ta'lam Quraish biislamihi, ma Quraish walikuwa hawana habari kuwa amesilimu. Faqala Umar, akauliza, ayu Quraish anqalu lilhadith, ni nani katika maQuraish ambaye ni yani amefika upeo wa juu kabisa katika kupeleka habari? Kiufupi kwa lugha ya sasa umuita BBC. Yani huyo akisikia tu yeye atafikisha habari hiyo, wala usiwe na shaka. Yani kuna watu hawawezi kuzuia jambo hata kwa kelele, huku yuaje huku yuzungumza basi atakafikishe tu, yani bora afikishe tu habari yoyote yupenda tu yeye aonekane yeye ndio wa kwanza kuleta. Sasa Umar uliza, nani ana tabia hiyo hapa? Qila lahu Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi, na huyu baadaye akasilimu radhiyallahu anhu, baadaye akasilimu. Qala faghada alayhi, Umar akamfuata Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi akamfuata. Qala Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar asema waghadawtu atba'u atharahu, yani mtoto sasa amfuata babake, aangalia atafanya nini Umar. Anzur madha yaf'al wa ana ghulamun, mimi mtoto lakini aqilu kulla ma raaitu, nakumbuka vizuri yale ninayoyaona. Faatahu faqala lahu Umar, ama alimta ya Jamilu anni qad aslamtu, una habari Jamil, mimi nishasilimu. Wa dakhaltu fi dini Muhammadin, nimeingia katika dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar sema qala fa wallahi ma raja'ahu hatta qama yajurru ridaahu, hata kumuuliza mara mbili, hapo hapo akageuka mbio, habari mpya yani wako watu hao hapo hapo asikia tu zungumza, hakumuuliza wasemaje, hakuna cha wasemaje, ndio habari ya shaipata. Yani huyu bimaana alkalima, akageuka aburuza nguo yake, waatba'ahu Umar, na Umar yomfuata nyuma sasa. Qala wattaba'tu abi, na Ibn Umar asema na mimi namfuata babangu nyuma. Hatta idha qama ala babi almasjidi sarakha bi'a'la sawtihi. Jamil alipofika Makka pale kwenye Kaaba, kwenye mlango wa Kaaba akapiga kelele, ya ma'shara Quraish, enyi Maquraish. Wa hum fi andiyatihim hawla al-Kaaba, wamezunguka pale Kaaba, wameketi katika sehemu zao za kukaa pale. Ala inna Umar ibn al-Khattab qad sabaa, na wapeni nyeti bwana, Umar ashaacha dini yetu, hayuko tena na sisi. Qala faqala Umar min khalfina, Umar yomfuate kwa nyuma akisema kadhabta au kadhaba, muongo huyo, walakinni qad aslamtu ma sabatu ana aslamtu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mbele yao. Na ndio mmoja akawa yauliza, Ni nani mbora kati ya Umar na mu'minu ali Fir'aun aliyetajwa katika sura Ghafir? Akasema bal Umar dhaka rajulun yaktumu imanahu. Qala rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, yule alificha imani yake. Amma Umar faqad jahara biimani. Umar alizungumza wazi mbele ya Makureish, bwana mimi nishasilimu bwana. Na wallahi hizi ni habari za kuhuzunisha sana kwa Makureish. Fatharu ilayhi, jamaa wakasimama kutaka kumpiga nani? Umar. Fama bariha yuqatiluhum wa yuqatilunahu hatta qamat ash-shamsu ala ru'usihim. Kuanzia asubuhi jamaa akapigana na wao, waja wengi apigana na wao mpaka jua likapanda huko. Wanala minhu al-i'ya'u faqa'ada, akachoka kwelikweli mpaka akakaa chini. Watu wengi aminyana nao. Qala fabainama hum kadhalika idh aqbala shaykhun min Quraish alayhi hullatun hatta waqafa alayhim. Katika hali kama hii wakiwa wampiga, akaja huyu mtu mzima. Faqala ma sha'nukum, munini, mbona mwampiga huyo? Qalu sabaa Umar ibn al-Khattab, huyu bwana amewacha dini ya babu zetu bwana. Qala fama, ndio nini sasa? Rajulun ikhtara li nafsi amran famadha turidun, ni mtu anjichagulia jambo, mwacheni, mwatakia nini? Aturiduna bani Adi ibn Ka'b yuslimuna lakum sahibahum hakadha, nyi muona kabila lake huyu bwana watamsalimisha tu huyu mtu hivi hivi. Khallu anir rajul, wachaneni naye huyu bwana. Qala fatarakuhu. Ibn Umar alipofanya hijra sema faqultu li abi ba'da an hajara ila al-Madina ya abati man ar-rajul alladhi zajara al-qauma anka bimakkah yawma aslamt, yule bwana aliwafukuza wale jamaa wasikumalize pale Makka alikuwa nani? Na wao wahum yuqatilunak. Faqala dhaka al-As ibn Wa'il as-Sahmi, yule ni al-As ibn Wa'il as-Sahmi. Na katika swali lingine mtoto wake akamuuliza ili swala, akasema jazahu Allahu khairan, Allah mjaze khairi bwana, alikutetea siku zile. Qala ya bunayya dhaka al-As ibn Wa'il la jazahu Allahu khairan, wala Allah simjaze khairi, mushrik mkubwa yule, si Muislamu alisema yale maneno. Kwa hivyo hivi ndivyo ikaishia katika kusilimu kwa Umar. Pamoja na hayo, washirikina walipopata hizi habari ziliwakera sana. Afu leo naona nimesonga sana, kunataka kumaliza. Kiufupi, katika Sahih al-Bukhari, الحديث صحيح، عن ابن عمر قال بينما هو في الدار أي عمر الخطاب خائفا إذ جاءه العاص بن وائل السهمي أبو عمرو وهو من بني سهم وهم حلفاؤنا في الجاهلية. Hawa walikuwa na kabila yao ni marafiki wakati wa jahiliya. Umar baada ya ile mvutano akarejea nyumbani akiwa ahofia kuwa watakuja kumvamia. Akaja huyu bwana, faqala lahu ma baluk, qala za'ama qaumuka annahum sayaktulunani in aslamtu, wadai Makuraish jamaa zako kuwa wataniua mimi nikisilimu. Qala la sabila ilaik, hawezi kukufanyia chochote au kufikia. Fakharaja al-As, ila al-As akatoka, na alikuwa ni mushrik. Falaqiya an-nas qad sala bihim al-wadi, akakuta watu wamejaa, bonde zima la watu limejaa. Faqala aina turiduna, faqalu nuridu hadha ibn al-Khattab alladhi sabaa, sisi tumtaka yeye, usijifanye ajua huyo atatushinda sote sisi, twenda kumvamia bwana, amewacha dini ya babu zake. Qala la sabila ilayhi, mimi nawazuia, hakuna njia ya kwenda kwake, hamumfikii, hamumfanyi chochote. Qala fakarra an-nas, hadha fi sahih al-Bukhari. Jamaa wakarudi zao kwa sababu ya neno lake huyu bwana waliheshimu, wakamwacha. Ingawa izza ya Uislamu ikaanza hapa sasa baada ya kusilimu kwa Umar. Na tulitaja athari ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi al-Bukhari, ma zilna a'izzatan mundhu aslama Umar radhiyallahu anhu, hatukuacha kuwa na izza kuanzia asilimu Umar radhiyallahu anhu wa ardhah. قال الحافظ في الفتح لما كان فيه من الجلد والقوة في أمر الله تعالى، sababu Umar alikuwa na quwwa na nguvu katika jambo la Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Ibn Mas'ud asema kana islamu Umar fathan wa hijratuhu nasran, kusilimu kwa Umar ilikuwa ni ushindi kwa Waislamu na hijra yake ilikuwa ni nusra kwa Waislamu. Wa imaratuhu rahma, na uongozi wake ulikuwa ni rehma kwa Waislamu. Wallahi mastata'na an nusalli hawla albayt dhahirin hatta aslama Umar, wallahi hatukuweza kuswali katika al-Kaaba wazi wazi mpaka aliposilimu nani? Aliposilimu Umar radhiyallahu anhu wa arda. Nitasimamia hapo insha Allah taala. Katika halqa itakayofuata tutazungumzia namna Makuraish walivyojaribu kutaka kumnyamazisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kwa kwenda kwake na kujaribu kumrai ili.